Naamini kwamba Fadlu amebaki kwa sababu ya fainali ya kombe la shirikisho.
Simba hata kama wasingefika fainali ya kombe la shirikisho, kauli ya Simba wakati wanaanza msimu ni kwamba wanakwenda kutengeneza timu. Na inafahamika kabisa timu inatengenezwa si kwa msimu mmoja.
Ndio.
Kuanzia misimu miwili mitatu ndo unapata ile wanasema falsafa ya timu yenyewe jinsi ambavyo inacheza. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba walikuwa wanaamini hilo kwamba tunatengeneza timu na hakuna kigeni au tunasema hakuna kitu ambacho kilikuwa pengine kimejificha, kwa sababu unaona wachezaji ambao waliondoka Simba, waliondoka wachezaji wengi sana.
Ya wengi.
Kwa hiyo kama ni wachezaji wengi waliondoka, Simba ilikuwa haiongezei wachezaji kwenye kikosi kilichokuwepo, ilikuwa wanasajili wachezaji wakiwa wanaanza moja, na hilo tumeliona. Sasa unapata picha, wameanza moja, unaweza kusema kama wamevuka malengo kwenda fainali ya kombe la shirikisho, kucheza amekuwa katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Mafanikio makubwa sana kwa mtu ambaye anakwenda kutengeneza kikosi. Nani anasimamia? Fadlu Davis. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sababu kubwa tu za msingi, Musa, ambazo zimepelekea hata yeye kuendelea kubaki. Tujui makubaliano labda, lakini kikubwa zaidi mimi nafikiri hilo ni jambo kubwa sana, na hasa watu wa Simba ni watu wa mpira. Wameangalia msimu wa kwanza tunajenga timu, tumefika katika hatua za namna hiyo. Kwa hiyo tumpe mwalimu misimu miwili ama msimu mmoja tuweze kupata kile tunasema ile Simba yenyewe ambayo pengine mwalimu alikuwa anaitaka au wanasema alikuwa wanaitaka. Misimu miwili mitatu, of course pale mwalimu anaweza mkampa hata kwamba bwana tunahitaji kombe la ligi kuu ya NBC, tunahitaji labda
Ndio.
Kombe la shirikisho la CRDB.
pengine ufike finali kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Hapo mnaweza mkamwekea limit mwalimu.
Kocha Fadlu ni kama vile amekwenda kuwashusha pressure sasa mashabiki wa Simba kwamba mwamba yupo na project hii itaendelea.
Ni mara chache sana kuona kwa upande wa mwalimu msimu unamalizika bado mashabiki wanamhitaji mpaka viongozi.
Ndio.
Tumezoea timu kubwa hizi Simba, Yanga, mara nyingi wamekuwa msimu ukimalizika hujapata taji, si ndio? Wengi wamekuwa wanatoa sauti kwamba aondoke aje kocha mwingine. Wakati anasaini mkataba na Simba alipewa malengo mbalimbali. Lengo mojawapo ni kuhakikisha wanapata ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini lengo namba 2 ni kupata ubingwa wa kombe la shirikisho. Makombe ambayo ukiangalia mawili wameyakosa kwa takriban msimu unaenda wa 4 huu. Wanaenda kuchukua mtani wao Yanga. Lakini bado amefanikiwa, hajapata makombe, lakini bado imani ipo kwa kocha. Kuna makocha hapa Simba walipita, walidumu miezi 6 tu, lakini baadaye hawajatimiza malengo, akatimuliwa. Akamwambia bwana, nyinyi malengo hamjatimiza. Lengo A B hamjatimiza, wakaondolewa. Lakini Fadlu unaona bado kuna kitu ambacho anakionyesha. Na hii inatokana na jinsi ambavyo amezungumza pa Ahmed Ally kwamba ni msimu ambao ukiangalia Simba kuna vitu vingi ambavyo vimefanikiwa. Eneo la kwanza ni kipindi ambacho Simba anajiunga na timu Fadlu, alikuta timu ndo kama anaanza kuitengeneza upya. Maanake nyota wengi waliachwa. Ndio maana tukaona sajili nyingi ama usajili mwingi ukifanyika pale ndani ya klabu ya Simba. Nyota wengi wakasajiliwa na hata upande wa technical staff ikaja benchi nao hivyo hivyo jipya. Kitu ambacho katika msimu huu wanajivunia Simba ni jinsi ambavyo mwalimu amekuwa na lugha moja kati yake na upande wa uwanjani pale. Kila mchezaji kampa nafasi, ambaye kashinda kuitumia nampa nafasi mwingine, kitu ambacho umeona kuna impact imeonekana. Cha kwanza ni kwamba timu imevuka malengo waliojiwekea katika michuano ile ya Afrika. Na nafikiri ndio hasa ambalo mashabiki, wanachama wamekuwa na imani hiyo kwamba huyu katika historia ya klabu ukitoa Abdullah King Kibadeni Mputa mwaka 93, kuna huyu alifikisha timu katika hatua ya fainali. Pili ni jinsi ambavyo Simba walikuta, unajua Simba msimu uliopita walimaliza nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi na walishiriki michuano ya kombe la shirikisho, lakini Fadlu kaitoa eneo hilo kaipeleka kwenye michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni stage ambayo kapita. Na hata akifanya overview ya msimu mzima Simba amefungwa na timu moja.
Wamefanikiwa.
Sawa, tuko sawa hapo?
Yanga kwenye ligi mara mbili yani.
Basi. Yani kafungwa timu moja. Kwa hiyo manake kama si Yanga pengine Simba angekuwa bingwa. Na mechi ya mwisho ndio mechi ambayo imetoa maamuzi ya bingwa kuwa nani. Ina maana Simba kama angeshinda mechi ya mwisho alikuwa bingwa wa ligi.
Alikuwa bingwa.
Kwa hiyo ni timu moja ndio imekuwa kikwazo kwa upande wake kupata ubingwa ambaye ni Yanga.